Moja kati ya taarifa ambazo zina pop sana kwenye kiwanda cha muziki ama zimetawala vichwa vya habari Jumapili ni uhusiano ambao upo kati ya Ibraah na bosi wake wa Konde Gang Harmonize. Hii ni drama ambayo imeibuka ama imeibua hisia mchanganyiko kutoka kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava, na wengi wakijiuliza kama ni kiki au ni migogoro ya kweli inaashiria pengine labda kuvunjika kwa uhusiano wao wa muda mrefu. Katika siku za hivi karibuni Ibraah ameonekana yuko huru sana huku akifanya kolabo nyingi sana, na Harmonize alizungumza na akieleza kwamba kolabo hizo ambazo zinafanywa na Ibraah zinafanywa katika njia ambayo ni sehemu ama mkakati wa lebo katika kumkuza msanii wake, huku akisisitiza kwamba lebo ama kazi ya lebo ni kutaka kumlea na kumkuza kijana. Huyo hapa Harmonize.
Yeah, naweza nikasema ni mkakati wa lebo kwa namna moja ama nyingine. Mkakati wa lebo ni kumkuza msanii. Hata wakati ule ambao wanamwambia bana sasa hivi usifanye, it means wanaamini kuna level hajafikia. Haitakiwi, yani kwamba haitakiwi iwe vipofu wawili wanashikana wanavuka barabara. No, hapana. Inatakiwa tukatazi mtu kufanya.
Baada ya hiyo kauli ilionekana wazi wazi kupingwa na Ibraah, na baadaye akafunguka kwamba anadaiwa kiasi cha bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kuwa huru na kujitoa rasmi kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Mashabiki wengi wamekuwa wakichanganyikiwa, hasa pale ambapo Ibraah akitoa kazi ndio wakati pia ambao Harmonize naye anatoa kazi, jambo ambalo pia linafanya kwamba mashabiki wanakuwa wanapagawa ama wanachanganyikiwa. Wengine wanasema kwamba inawezekana ni mpango ambao unafanywa na lebo ili katika kutengeneza kiki za kuhamasisha hisia za mashabiki, kuongeza streams za nyimbo zao. Mfano kama sasa hivi ambapo imetoka hiyo taarifa ya Ibraah kudaiwa bilioni 1, ni wakati ambao Ibraah ametoa kazi yake ambayo inaitwa Copy and Paste. Na wengine wanasema kwamba yawezekana Harmonize ameamua kumatapishi yake mwenyewe kwa kumdai fedha nyingi hivyo bwana Ibraah, jambo ambalo pia linapingana na huruma aliyowahi kuiomba wakati yeye mwenyewe Harmonize anaondoka WCB Wasafi, lebo ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, ambapo alitakiwa alipe zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania ili aweze kuachana na WCB. Kwa Ibraah inaonekana kama ni mwendelezo wa mzigo ule ule ambao Harmonize aliwahi kulalamika ama kulalamikia. Wapo mashabiki ambao wanaamini kuwa Harmonize amesahau machungu ambayo aliyapitia yeye na sasa hivi anamtendea vile vile bwana Ibraah na kile ambacho alikipinga miaka michache iliyopita. Kwa namna moja ama nyingine, watu wamekuwa na mkanganyiko ama kumekuwa na taarifa nyingi sana na kila mtu akilitazama jambo hili kwa mtazamo wake. Niwekee hapo kwenye comment. Wengi wanasema ni kiki ambayo wanaitumia ama anaitumia Ibraah kwa ajili ya kufanya ngoma zake ziendelee kuenda mjini, lakini pia wengine wanasema inaonekana ni wazi wazi kwamba Ibraah ana mpango wa kuondoka, na wengi wamekuwa wakizihusisha hizi taarifa na kipindi ambacho Anjella anataka kuachana na Konde Music. Kuna sauti zilivuja za Anjella akisema kwamba atafutwe Ibraah, atazungumza mengi kwa sababu ana vingi vya kuzungumza. Je, wewe una maoni gani? Niwekee comment yako hapo. Hii ni CentralZone Republic.